Acha kuteseka. Je, umechoka kuteseka? Pombe inakusumbua, sigara, bangi, msongo wa mawazo, madeni sugu, mawazo ya kujiua, magonjwa sugu, umeachwa, talaka inakusumbua, huna amani, huna furaha, moyo wako mzito, familia ina matatizo, huna kazi, biashara haziendi, unafeli masomo, chuma ulete anakusumbua. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakwambia acha kuteseka, suluhisho lipo Jumapili hii katika ibada inayoanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Fika upate msaada. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jumapili hii Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, ama fika kwenye matawi yetu upate msaada.
Stop suffering and come to the church. Universal Church of the Kingdom of God. Word of better life is waiting for you.
Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, na hapa unapotusikiliza ni Radio Magic FM 92.9, na wewe ambaye unatufuatilia kwenye chaneli yetu ya YouTube hapo, karibu sana, ungane nasi, tunakwambia suluhisho linapatikana. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini siko peke yangu hapa, niko pamoja na wachungaji wenzangu ambao watajitambulisha hapo. Wachungaji, mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kwa wote ambao unatusikiliza, uko maeneo gani? Tujulishe kwa kupiga simu, maana tumekuja kukubariki. Ni nafasi nyingine ya wewe kubarikiwa. Mimi ni Mchungaji Francis, tuwe pamoja mpaka mwisho.
Haya, karibu na mchungaji George hapo, na wewe jitambulishe watu waweze kukusikia. Shika na kipaza sauti hichi hapa. Haya, songa mbele.
Asante sana mchungaji. Kwa majina naitwa Mchungaji George. Kwa hiyo tunakukaribisha mpenzi msikilizaji na wewe ambao unatufuatilia kwenye chaneli yetu, tuweze kuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu.
Haya, asante sana. Kwa hiyo mchungaji George ameshajitambulisha hapo. Kwa hiyo wewe ambaye unatusikiliza na wewe ambaye unatutazama, tunataka hapa tukutajie namba yetu ya simu, ambapo tunataka upige simu moja kwa moja. Tuko live Radio Magic FM hapa. Piga simu yako, tuambie shida yako, na sisi wachungaji moja kwa moja tutakwenda kukufanyia maombi bila kulipia chochote, bila kufanya chochote. Hapa ni maombi mwanzo mwisho. Lakini Jumapili hii kama ulivyosikia tangazo letu la Acha Kuteseka, saa 4 kamili asubuhi, njoo upate suluhisho la matatizo uliyokuwa nayo. 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Haya, ngoja tuanze na huyu hapa. Haya, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Haya, naona huyu yeye amechomoka hapa ghafla hapa. Lakini kuna wale ambao wametuma jumbe za mchungaji, andaa neno hapo ili ngoja kidogo tu tuanze na huyu hapa.
Ndio tayari.
Haya, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Halo? Unaitwa nani? Unatokea Yombo Dovya. Unaitwa nani? Hebu sijasikia vizuri hapa. Mama Pita. Haya, Mama Pita, tuambie na wewe una changamoto gani hapo Mama Pita?
Nyumba yangu nashindwa kumalizia, kwa naomba mniombee niweze kumalizia ile nyumba yangu niweze kuhamia.
Umesema unatokea Yombo.
Dovya.
Yombo Dovya. Haya, mchungaji wa Yombo hapa anakusikiliza, ambapo umesema unataka kumaliza nyumba yako, unataka uombewe umalize nyumba yako, si ndio hivyo mama eh?
Ndio, Hivyo.
Haya, inamaanisha pesa upate, milango ifunguke hapo uweze kumaliza nyumba yako, si ndio hivyo eh?
Amina, amina, ndio hivyo eh.
Haya, kwa hiyo mchungaji anakuombea hapa sasa hivi, jiandae hapo mchungaji, songa mbele, Mama Peter muombee ili aweze kufanikiwa katika mambo yake hapo.
Sawa Mama Peter, wacha tuweke imani yetu kwa pamoja. Mungu wangu, sasa hivi tunawakilisha ujenzi wake. Mungu wangu anajenga nyumba yake, na tunaomba umpatie uwezo, kwa sababu wewe ndio unatupa uwezo wa kujenga na kukamilisha. Hautaacha iishie kati, bali utakuwa naye mpaka mwisho. Kwa hivyo tunatangaza kutoka studio, amebarikiwa. Mungu, tuma uwezo, tuma msaada kutoka kila kona kwa ajili ya kusudio hili. Jina lako lipate kusifiwa. Tunambariki katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina.
Ehe, haya, kwa hiyo Mama Peter, umesikia maombi hayo, mchungaji amekubariki ili milango yako ifunguke kila kona, ufanikiwe katika jina la Yesu. Haya, kwa hiyo Jumapili tukutane sasa pale Yombo Vituka Lumo Mwanzo. Chukua hapo magari yanayoenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Lumo Mwanzo. Ukishuka Lumo Mwanzo, ulizia kwa Masai muuza maji, utakuwa umefika pa, utaona kanisa letu. Ukiulizia tu kanisa la Universal utamkuta mchungaji Francis yuko pale, atakupokea. Halo? Halo? Haya, kwa hiyo Mama Peter nadhani anatusikiliza hapo. Mama Peter anatusikiliza, naona hao wengine wanaingia. Mchungaji, tusomee neno kwanza hapo ili tuweke mambo sawa hapa. Tusomee neno hapo.
Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu, kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 15. Ndio kwa wewe ambao unatusikiliza na sasa hivi unapitia mateso mengi, Bwana anaweka wazi hapa, anafungua nafasi kwa kila mtu, abagui dini, abagui unatoka wapi, abagui wewe unatoka mkoa upi. Ikiwa unasikia hii sauti, Bwana anaongea na wewe, anasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hivyo Bwana anasema sasa hivi ikiwa unateseka, pengine kuna shida kwa watoto na watoto wako, kuna shida ambayo imekusumbua siku yote mzima, sasa hivi hata ukiwa unalala sasa hivi huna usingizi, na hii ndio hali yako. Kwa hivyo Bwana anasema umuite siku ya mateso. Kwa hivyo sasa hivi piga simu, mpe Mungu nafasi, muite ili aweze kukuokoa. Kama vile tumeshaombea mmoja hapa, wewe pia unaweza ombewa. Kwa hivyo piga simu, muite Mungu, ni bure, haulipi chochote. Nafasi ya kuwakilisha shida yako kwa Mungu, na Mungu atakusikia, atakubariki, na anasema utatukuza jina lake. Kama kuna ushuhuda ambazo watu wanatoa ushuhuda kwa sababu Bwana amewabariki, amewaondoa kwa uchawi, amewaondoa kwa vifungo vya maisha, amewaondoa kwa magonjwa, na sasa hivi wanatukuza jina la Mungu. Mchungaji.
Haya, ngoja twende na huyo hapa ndugu yetu hapa. Karibu sana kwenye laini ya simu. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naongea na Ramadhani kutoka Singida.
Ramadhani kutoka Singida. Upo Singida sasa hivi au uko Dar es Salaam kwa sasa?
Niko Singida.
Upo Singida. Haya, karibu sana, tuambie kutoka Singida, na wewe unahitaji maombi, tukufanyie maombi ya namna gani hapa? Shida yako ni ipi bwana?
Shida yangu miguu inauma.
Miguu inakuwa inakusumbua. Haya basi, mchungaji atakwenda kukufanyia maombi hapa ili hayo maumivu yapate kuondoka. Sawa sawa eh? Haya, kwa hiyo jiandae hapo, mchungaji George anaenda kukufanyia maombi, anasumbuliwa na tatizo la miguu. Kwa hiyo tunakuombea hapo uweze kupokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Twende mchungaji.
Funga macho ndugu yangu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amepiga simu kutoka Singida, kwamba we Bwana unyoshe mkono na uweze kumsaidia, kwa sababu kama jinsi neno lako lilivyosema kwamba niite siku ya taabu nami nitaenda kukuitikia. Kwa hiyo Bwana Yesu, tunakuomba achilia nguvu zako kwenye miguu ya mtumishi wako na uweze kumsaidia Bwana. Na kama kuna roho za giza, roho za mapepo, roho za uchawi, roho za laana, zilizofanyika kwa njia ya uchawi. Walichukua nyayo wakaenda kwa ganga kwenda kumroga. Bwana Mungu, tunavunja kazi zote za giza zitoke kwenye maisha yake, na tunambariki huyu kaka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo sema amina.
Amina.
Haya, kwa hiyo ndugu yangu umebarikiwa huko Singida, popote ulipo umebarikiwa katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Haya, kwa hiyo tunakukaribisha uendelee kufuatilia matangazo yetu kwa njia hii ya redio, na pia ukiingia kwenye chaneli yetu ya YouTube maombi haya utayaona pia. Karibu sana. Haya, kwa hiyo utakwenda kusikiliza pale tunapopatikana. Mchungaji George, umesikia neno hapa tumelisoma. Mungu anasema niite siku ya mateso, nami nitakuitikia, nami nitakuokoa. Inamaanisha Mungu anawaambia watu wamuite yeye. Karibu Mchungaji George.
Asante sana mchungaji, kwa sababu watu wengi wanateseka na magonjwa, wanateseka na matatizo. Pengine unatusikiliza, unatutazama, lakini kama tukiongelea kiukweli, hali yako ikoje? Kwa hiyo Mungu anataka wewe uweze kufanya sehemu yako ili na Mungu yeye afanye sehemu yako. Ndio maana sisi tupo hapa kwa ajili ya kukwambia kwamba Mungu anaweza na anaweza kufanya chochote ambacho wewe unataka pale ambapo wewe ukifanya maamuzi ya kuja kanisani. Wewe ambao unakaa karibu na kanisa, jitahidi saa 4 kamili Jumapili hii, njoo leta mateso yako, changamoto zako, na Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu.
Haya, kwa hiyo utaenda kusikiliza pale tunapopatikana. Naona kuna watu wanapiga simu hapa, ni wengi kweli kweli. Ngoja tumuitikie huyo. Haya, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Elisha kutoka Morogoro. Tuambie bwana Elisha, nawe kutoka Morogoro, changamoto ni nini hasa?
Changamoto yangu kubwa bwana, mwanzo mwanzo nilikuwa naimba kwenye baiskeli, nilikuwa na mashabiki lakini nashangaa.
Ulikuwa unaimba nyimbo za singeli, una mashabiki, lakini sasa hivi mashabiki wote wamepotea. Hapo nyota yako imechukuliwa ndugu yangu. Kwa hiyo tunakuombea hapa sasa hivi ili Mungu akurudishie nyota yako, upate mashabiki na upate kipato katika jina la Yesu. Sawa sawa ndugu yangu kutoka Morogoro. Haya, funga macho nikuombee. Uko tayari tuombe sasa? Haya, funga macho nikuombee. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunamwombea huyu msanii wa singeli ambaye Mungu wangu alikuwa na mashabiki, alikuwa anaingiza kipato, lakini ghafla mambo yameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo Bwana Yesu, ninakuomba sasa hivi uweze kuondoa ile roho ya kukataliwa, uweze kuondoa ile roho ya uchawi, uweze kuondoa ile roho Mungu wangu ya wivu ambayo imekumba maisha yake. Kama kuna watu walimroga, walimfanyia ubaya asipate mashabiki, Mungu wangu tunakemea uovu wote, mapepo yote kwa jina la Yesu Kristo. Toka roho za uchawi. Bwana Yesu, ninakuomba rejesha nyota ya mtu huyu, mfanikishe katika hiyo biashara yake, kazi yake ya kuimba singeli, afanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amina.
Amina. Halo?
Yeah.
Haya ndugu yangu, Mungu akubariki. Umefanikiwa kwenye hiyo shughuli yako, utapata mashabiki, utainuka zaidi na zaidi.
Haya, asante.
Utakuwa na wewe utakuwa msanii mkubwa katika jina la Yesu. Amina. Haya, asante sana. Kwa hiyo naona hapa message ni nyingi. Huyu anasema mimi nilikuwa mniombee nipate kazi. Haya, mwingine hapa anasema vipi mchungaji, nina shida. Haya, tumeona ujumbe wako. Huyu anasema naitwa Rehema kutoka mwisho wa nini hapa. Umesema mchungaji, naomba niombee nirudi nyumbani Kigoma, maana anapata taabu sana, natishwa. Haya, huyu anayekutisha nani ndugu yangu? Haya, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Zena Selemani.
Zena Selemani, karibu sana. Unasikika vizuri kabisa Zena Selemani.
Asante mchungaji, mimi na changamoto ya familia yangu,
Una changamoto ya familia imefanyaje Zena?
yaani mume wangu ana magonjwa mara kwa mara ambayo hajulikani kichwa wala mguu,
Yuko wapi huyo baba huyo?
yaani namsumbua na ngiri ambayo ni tumbo likianza kama vitu vinacheza tumboni.
Mimi mwenyewe pia na mwili unaniuma, yani kunasikia uchovu uchovu kila mara, yani hata haijulikani.
Yuko wapi huyo baba huyo? Yuko wapi huyo baba?
Yuko Bagamoyo hapa Mapinga,
Na wewe umesema uko wapi sasa hivi?
wote tuko hapa Bagamoyo Mapinga,
Mko Bagamoyo Mapinga. Haya. Kwa hiyo tutaenda mwishoni mwa hichi kipindi, mtaandaa maji kwenye glasi, tutaenda kuyabariki au maji mtakunywa, mtaoga. Lakini kwa sasa hivi kama uko naye hapo, hebu mshikishe, mwambie ashike simu nimwombea.
niko naye.
Haya, wekeni loudspeaker hapo, ongezeni sauti niombe sasa.
Haya haya,
Haya, fungeni macho tuombe sasa. Haya. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, wewe ni Bwana utuponyaye kama ilivyoandikwa kwenye neno lako. Kwa hiyo ninakuomba sasa hivi, hiyo ngiri, maumivu yaliyokuwa kwenye mwili wa huyu baba, roho zote za magonjwa zinazomtabisha, zinazomtesa, ninaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe pepo la magonjwa, umevamia hii familia, umevamia huyu baba, umevamia huyu mama, umevamia nyumba hii, ndoa hii, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka roho za magonjwa. Bwana Yesu, ninakuomba uweze kumbariki huyu baba, mpe afya njema, hiyo ngiri ipone, hayo maumivu ya mengineyo aliyokuwa nayo kwenye mwili wake yaishe yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, tunatangaza baraka kwa huyu baba na kwa huyu mama, wamebarikiwa wote kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina.
amina.
Haya, mmebarikiwa. Kwa hiyo ikifika tu na dakika 55, andaeni maji kwenye jagi hapo, tutaenda kuyabariki, alafu mtaenda kunywa na kuoga, mtaenda kuona leo mtalala vizuri leo.
Haya, amina.
Alafu Jumapili fikeni hapa makao makuu, tutakutana kwa ajili ya maombi zaidi. Ukitoka Bagamoyo mnaweza mkaja mpaka hapo Moroko. Ukifika Moroko tafuta magari yanayoenda Gongo la Mboto, waambie naishuka kituo kinaitwa Banda la Ngozi, wanakushusha ya. Ukishuka tu hapo Banda la Ngozi moja kwa moja kanisa unaliona. Haya, karibuni sana. Haya, kwa hiyo wengine wametuma jumbe zao hapa ambapo tutakwenda kuzisoma. Alafu utaenda kusikiliza pale tunapopatikana kanisa la Universal Ufalme wa Mungu. Huyo anasema naitwa Huruma Sililo kutoka Kigamboni Kimbiji. Changamoto yangu ni vifungo, nahitaji mume sahihi na ndoa, madeni nilipwe. Haya, hayo madeni yako ulipwe katika jina la Yesu. Ngoja tumsikilize huyu mwingine. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Karibu sana.
Unaongea na Michael kutoka hapa maeneo ya Mkuranga.
Michael kutoka maeneo ya Mkuranga, unasikika vizuri kabisa. Tuambie na wewe shida yako ni nini, tukufanyie maombi hivi sasa.
Shida yangu na mama yao aliondoka nayo familia yangu, yaani tulikosana kidogo tu akawa ameondoka. Kwa hiyo aliondoka na familia yangu, yani mpaka sasa hivi sijui aliko, yani mpaka zamani sijui
Ha? Inamaanisha amechukua mpaka na watoto.
alibeba mpaka na watoto hadi sasa hivi, yani hajulikani sehemu alikoenda mpaka hadi sasa hivi. Leo miaka 4
Miaka 4 mke amekukimbia.
amenikimbia pamoja na watoto, familia ya watoto 4.
Anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Anita Juma.
Anita Juma. Haya, tufunge macho tumuombee Anita Juma aweze kurudi hapa, na ujue kwanza alipo na ufuate watoto wako.
Amina.
Amina.
Amina. Amina. Amina.
Haya, funga macho, funga macho. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunamwombea huyu ndugu yetu wa Mkuranga na huyo mke wake ambaye ameondoka nyumbani pasipojulikana, amechukua na watoto. Bwana Yesu, ninakuomba sasa hivi, mkono wako sio mfupi, mguse Anita Juma huko aliko. Mungu wangu aweze kurudi kwa mme wake, kwa sababu mpaka mme wake amepiga simu inamaanisha anataka ajue mke wake alipo na watoto walipo. Kwa hiyo wewe ni Mungu wa miujiza. Kwa hiyo mguse Anita Juma huko aliko aweze kurudi nyumbani kwa mme wake. Mungu wangu, ninakemea ile roho ya kukimbia nyumbani, ile roho ya matengano, talaka, ugomvi, tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa Anita Juma na usirudi tena. Bwana Yesu, nakuomba ubariki mahusiano yao, arejee nyumbani na wafanikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama unaamini sema amina.
Haya, kwa hiyo Jumapili fika hapo kanisa letu la Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi. Ibada inaanza saa 4 mpaka saa 6. Fika hapo.
Amina baba, nitafika.
Haya, karibu sana. Kwa hiyo utaenda kusikiliza pale tunapopatikana kanisa la Universal, na wanapiga simu ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi, wewe ambaye unatutazama na wewe ambaye unatusikiliza, andaa maji yako kwenye glasi, kwa sababu zimebaki dakika 4, tutaenda kufanya maombi hapa kwa imani. Nitakwenda kuomba na wote, wewe ambao uko hapa Dar es Salaam, uko Dodoma, uko Arusha, uko Shinyanga, uko Singida, uko Morogoro, uko Dodoma, popote pale ulipo, tutaenda kuunganisha imani na Mungu ataenda kubariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini wachungaji, kabla ya kwenda kusikiliza kwanza matangazo, mchungaji George, wewe Jumapili, kipaza sauti hichi hapa. Jumapili wewe utakuwa wapi na mchungaji Justice?
Jumapili mchungaji, tutakuwa pale Mzambarauni, nyuma ya uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, ndipo ambapo tutakuwepo, yani Gongo la Mboto. Kwa hiyo tunakaribisha wakazi wote wa Gongo la Mboto kule Mombasa, Madafu, wewe ambao unasikiliza na pia unatufuatilia, maybe unapitia changamoto kwenye familia, lakini siku ya Jumapili tunakwambia njoo umwambie Mungu changamoto ambazo unapitia, kwa sababu pengine wanasema kwamba sikubaliani na hii hali, lakini unafanya nini ili uweze kutatua hiyo hali? Kwa hiyo siku ya Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi fika na ili upate msaada. Wote tunawakaribisha. Tutakuwa pale na mchungaji Justice, kwa hiyo tunakaribisha sana.
Haya, mchungaji Francis, wewe Jumapili utakuwa wapi?
Jumapili tutakuwa katika tawi ya Yombo saa 4 asubuhi, ibada itakuwa inaanza. Tunakualika wewe ambao una shida za familia, unataka Mungu afanye upya familia yako, anaweza, ila unahitaji kuja kanisani uonyeshe imani yako. Kwa hivyo tutakuwa pale Yombo Vituka, stendi ya Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Ibada itaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 5, lisali moja ya nguvu za Mungu.
Haya, asante sana. Kwa hiyo mchungaji huyo atakuwepo Yombo Vituka Lumo Mwanzo kwa Masai muuza maji, na sisi wengine tutakuwepo pale, mimi askofu, mchungaji Fadhili, tutakuwepo hapa makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza. Pale ndipo tunapokusubiria makao makuu, na mchungaji Vicenti yeye atakuwepo kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na mchungaji Francis mwingine yeye atakuwepo pale tawi la Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendo kasi ukiwa unatokea Mbagala. Kwa hiyo Jumapili hii fika mapema na Mungu atakubariki. Sikiliza pale tunapopatikana, lakini kwa hivi sasa andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye chombo, ni wakati wa maombi. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji. Ni wakati wa maombi.
Haya, ni wakati wa maombi hivi sasa. Kwa hiyo andaa maji yako kwenye chombo, wewe ambao unatusikiliza na wewe ambao unatutazama, ili tufanye haya maombi na Mungu atakubariki. Tuunganishe imani, tuombe sasa hivi. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, tunaunganisha imani hii hapa studioni Radio Magic FM pamoja na watazamaji wote wanaotufuatilia na hawa ambao wanatusikiliza kwenye redio hii. Baba, tunakuomba uweze kutembelea kila mtu. Kuna wale ambao wanateseka na ndoto mbaya, mawazo ya kujiua, Kukosa kazi, matatizo ya ndoa, wale ambao wanasumbuliwa na maumivu, magonjwa sugu, iwe ni presha, iwe ni kisukari, iwe ni uvimbe, iwe ni ukimwi, iwe ni TB, iwe ni kansa. Mungu wangu, wale ambao wanapitia matatizo ya kifamilia, familia imesambaratika, familia imegawanyika, Bwana Yesu tunakuomba sasa hivi Baba, kwa mkono wako, kwa nguvu zako uweze kuleta ukombozi kwenye maisha ya watu hawa. Mungu wangu, ninakemea kazi zote za shetani, mapepo yote machafu, roho za giza, roho za uchawi, laana, roho za wivu alizotamkiwa, mapepo yote machafu ambayo yanatumikisha maisha ya watu hawa, familia zao, ndoa zao, waume, watoto, mke. Mungu wangu, tunaamuru kazi zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Toka shetani na uachilie watu hawa. Bwana Yesu, tunakuomba uwabariki, kwa sababu umesema tukuite siku ya taabu, siku ya mateso. Kwa hiyo tunakuomba wale wote ambao wanasikiliza maombi haya wabarikiwe, wanafunzi, wafanyakazi, mama ntilie, baba ntilie, maaskari, Mungu wangu, kila mtu, manesi, madaktari, Mungu wangu, makondakta, wale ambao wako kwenye kazi zao za udereva usiku huu wanasafirisha abiria, Mungu wangu wabarikie na wao kwenye kazi ya mikono yao. Baba, wape mafanikio watu wako, wape ushindi watu wako, inua kipato cha watu wako, inua afya zao, wabarikie watu wako, kwa sababu wewe ni Mungu tuponyaye. Kwa hiyo tunatangaza wamepona, tunatangaza watu wao wamebarikiwa, tunatangaza mafanikio kwenye maisha ya watu hawa. Tunaamini watu wako wote wamebarikiwa. Bwana Yesu, nakuomba uyabariki na hayo maji uyatakase, weka upako wako, weka uponyaji, uzima, watakapokunywa na kuoga waweze kuona hizi baraka katika maisha yao. Mungu wangu, tunabariki hayo maji, tunawabariki hao watu wote waliopiga simu, waliotuma ujumbe na wale ambao hawatakutuma wanatusikiliza tu, wabarikiwe wote katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina. Amina. Kwa hiyo kunywa maji yako sasa hivi hapo, kunywa maji yako.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675 35 22 91. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ufalme wa Mungu.
Haya, kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Kwa hiyo tunawakaribisha Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi. Endelea kupiga simu, namba yetu ndio hiyo umetoka kuisikia, 0675 35 22 91. Kanisa la Universal Masaa 24 tuko kwa ajili ya kuhudumia, tuko kwa ajili ya kuwasikiliza. Jumapili saa 4 kamili asubuhi umeshafika. Ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Wote mnakaribishwa.
Acha kuteseka. Je, umechoka kuteseka? Pombe inakusumbua, sigara, bangi, msongo wa mawazo, madeni sugu, mawazo ya kujiua, magonjwa sugu, umeachwa, talaka inakusumbua, huna amani, huna furaha, moyo wako mzito, familia ina matatizo, huna kazi, biashara haziendi, unafeli masomo, chuma ulete anakusumbua. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakwambia acha kuteseka, suluhisho lipo Jumapili hii katika ibada inayoanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Fika upate msaada. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jumapili hii Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, ama fika kwenye matawi yetu upate msaada.